Ya nne ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huu ni mchezo wa kundi A, mchezo mzito kabisa, hususan kwa wenyeji wa michuano hii ama kwa wenyeji wa mchezo ambao ni Sfaxien, ambao hawana mechi yoyote katika nafasi ya nne ama nafasi ya mwisho, unaweza kusema mkiani katika kundi A, wakati FC Bravos Angola wakiongoza kwa alama 6, nafasi ya pili CS Constantine alama 6, lakini Simba pia na alama 6, 6, 6, 6, watu wote katika kundi hili. Mwamuzi wa mchezo ni Dauda Gaye kutoka Senegal, wakati mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Amadou Ngom kutoka Senegal pia, na line 2 ni Mamadou Alimoba pia kutoka Senegal, na mwamuzi wa akiba ni Alion Sangigi kutoka Senegal. Vijana wa Sfaxien wanahitaji alama 3 muhimu katika mchezo wa leo. Vijana 5 za kipindi cha kwanza wakiwa chini ya kocha ama kaimu kocha mkuu Olivier, ambao ni nahodha wa kikosi cha Sfaxien. Vijana wa Sfaxien wamepoteza yote. Referee Dauda Gaye kutoka mechi ya kwanza kabisa ilichezwa na Sfaxien ambao walipoteza nyumbani ushindi, wakati Hazim Haji Hassan aliyefunga cheza nafasi ya kiungo wakati kwa kikosi cha Simba Leonel Ateba ndio mshambuliaji kule mbele, lakini Jean Charles anacheza nyuma yake, wakati Elie Mpanzu anashambulia kutoka kushoto na kulia ni Kibu Dennis Prosper. Viungo wawili wakati Yusuf Ali Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma, wakati golikipa ni Musa Pinpin Kamara. Wote mpambano utaanza katika dimba hili. Kandanda imeshaanza, wenyeji CS Sfaxien dhidi ya Simba Sports Club. Mwamuzi anasema ni foul. Simba alikuwa anatengeneza shambulizi la mapema kabisa dakika ya kwanza mchezo, lakini referee anasema weka hapo, kuna madhambi yamechezeka. Acha tuone mambo jinsi atakavyokwenda katika dakika 15 za kwanza ili kuweza kupata picha halisi ya mipango ya makocha wa timu zote mbili. Mohamed Hussein cheza mpira juu kabisa, Rabi cheza Leon sasa cheza na goalkeeper Damen Aymen. Wana kibarua kizito sana na wapo kwenye adhabu wakifungiwa, wanacheza bila mashabiki. CS Sfaxien mambo ni magumu kwao kweli kweli. Ile home advantage ama kucheza nyumbani inapungua kwa kiasi, manake zile kelele za mashabiki zinaongeza mzuka kwa wachezaji, lakini leo wanacheza bila mashabiki, hivyo nawapa nafasi Simba kucheza under pressure, ingawa haiondoi ukweli kwamba ni mchezo mgumu. Shomari Kapombe cheza Shefondo Malone, Musa Kamara wakipoteza michezo yote mitatu Sfaxien, wakati Simba wameshinda michezo miwili wakipoteza mchezo mmoja ugenini dhidi ya CS Constantine Algeria. Amechezea foul Hichem Bakar na anakwenda kucheza mwenyewe free kick ile. Hichem Bakar cheza na goalkeeper Damen Aymen. Sare Harabi cheza mpira mrefu ule sasa, wanajaribu kupambana lakini cheza vyema kabisa Shefondo Malone. Fabrice cheza goalkeeper na nahodha Damen Aymen. Hichem bado anapambana, anajaka kupita katikati yao, amecheza foul. Alikagoma alikuwa amemdhibiti pamoja na Kibu Dennis kuhakikisha haendi kokote. Alipambana kweli kweli. Firas Sekuhi wanakwenda kucheza free kick.
Says Sfaxien, goalkeeper Aymen Dahmen, cheza mpira mrefu ule, cheza Mohamed Hussein, cheza Conte, wanatengeneza shambulizi sasa, wacha tuone katika nafasi. Musa Kamara Pinpin, cheza maridadi kabisa, anabaki chini pale Musa Pinpin Kamara Spiderman. Iliwekwa pasi moja matata kweli kweli, alikuwa anakimbilia kwa nguvu sana Mohamed Dawi, lakini Kamara kaenda kucheza mpira ule, kubaki chini, maana yake anaonekana kama ameguswa na referee ameshafika pale Deuda. Mwamuzi anamwangalia, bila shaka anasema yuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Drop ball, bado hajaamua acheze wapi boli ile. Musa Kamara, Abdul Razak Hamza, Mohamed Hussein, control imekataa. Abdul Razak cheza na Musa Kamara, Pinpin anasogeza timu juu. Bala Conte cheza nyuma sasa kwa golikipa Damen Aymen. Hich Bakar cheza mpira mrefu ule, akata Abdul Razak Hamza anakwenda sasa kurusha Mohamed Dawi, rusha haraka haraka, tafuta Hazim Haji Hassan, apoteza. Zimbwe Junior Mohamed Hussein, pasi yake inakataliwa. Conte jaribu kwenda sasa, mwamuzi anasema weka hapo free kick, elekezwe Simba. Alikuwa anaondoka Hazim Haji Hassan, aliondoka lakini akacheza foul. Fabrice Luamba Ngoma yuko pale nyuma ya boli. Firas Sekuhi, Firas Sekuhi jaribu kuweka ndani katika nafasi kule, mpira umekwenda juu, lakini wakati wa kibendera kipo juu, ni offside. Aliingia kwenda kufanya vitu vyake pale, mwamuzi akasema ni offside. Bado anapambana Hassan Hamza, acheza vizuri. Kagoma Shefon anataka kufanya kosa lakini amesahihisha. Bado anao Sfaxien, umekataliwa na Simba. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shefondo Malone, Shomari Kapombe, Sekuhi Mido wa boli yuko pale katikati na Bala Musa Conte. Shefondo Malone alijikanyaga pale, lakini bahati nzuri Hazim Haji Hassan na yeye hesabu zake hazikwenda vizuri. Kibu Dennis Prosper, Abdul Razak Hamza, Fabrice Luamba Ngoma cheza pasi ndefu kumtafuta Elie Mpanzu. Saleh Arabi cheza na golikipa Damen Aymen. Ngoma Fabrice, pasi mkaa Conte, Bala Musa Conte anapambana, ni free kick, anadhibitiwa pale, mwamuzi anakwenda kuwatuliza kipande cha mtu Bala Musa Conte.